Hizi tumetoka kwenye mpira wetu. Unajua kuna kipindi hapa bodi ya ligi, ilikuwa ni bodi ya ligi ni TFF walizungumza kuhusiana na maafisa habari kutoka kufanya uhalisia wao na kuja kwenye ukomedi. Nafikiri maana ilikuwa na maana kubwa sana ile. Lakini sasa ime oversize, imekuwa sasa ni tofauti na vile ambavyo ilivyo. Unajua zamani ulikuwa ni utani ambao mtu anaweza kataniana kwa chochote kile. Sasa imeshakuwa too much. Siku hizi mpira umekuwa kwenye biashara. Sasa kama mpira umekuwa ni biashara, mtu anawaza kutafuta matokeo mengine extra baada ya, yani kwamba sasa nafanya hivi, nafanyaje ili niweze kupata pesa. Sasa yeye ni mfanya biashara, si ndio? Anachokifanya ni kutafuta pesa kupitia brand yake. Sasa unapoichafua brandi, anaangalia kwamba okay, na room gani ya kuweza kupata chochote. Anatumia upande wa pili ili kupata bana, wanasheria wangu njoo. Tena wanasheria wanakushauri, unaweza kukata wewe hata haupo. Wanakuita njoo. Bana, sisi tunachohitaji msikilize alichokiongea. Umeona? Hii hela hii. Hii ni nini? Hii ni pesa. Sasa kama hii ni pesa, tumtikise kidogo. Hapa tunapata hela hapa. Kisheria hii tayari tunamfunga au ni pesa hii. Kwa hiyo mtu anachekechwa, anajaa bosi. Yaani ukimwambia Sandaland hawezi ajui chochote. Ila wanasheria wake ambao wapo.
Ndio maana tumeona hata Baba Levo aliomba sana kwamba bwana msamehe ALLY Kamwe. Akaambia bwana.
Yeye alishauriwa. Alishauriwa na wanasheria wake.
Jopo la wanasheria.
Yeye lazima yeye na jopo. Umenielewa? Kwa wanasheria wake wamemshauri. Kumshauri lazima basi fine, kama ni sawa basi it's fine, fanyeni. Umeona? Alafu mtalipa majibu.
Kijana kama ALLY Kamwe bilioni 3 anaipata wapi?
Anaweza sipate lakini anakaa na access ya kupata. Lakini sasa mimi nikwambie, haya mambo hawezi kuenda popote, yataenda yatazima. Yaani ukimgusa Kulwa, ujue Doto atalia. Ukimgusa Doto ujue Kulwa atalia.
Na ndio maana wao wamejibu kwa bilioni 10.
Sasa bilioni 10 Ahmed Ally anazitoa wapi? Huyu ni kama nikutaka kumtesa mtoto wa watu. Bilioni 10? Unajua bilioni 10 ni pesa ambazo unaweza kununua klabu kabisa kubwa na ukaiendesha vizuri. Bilioni 10 Ahmed Ally anaitoa wapi?
Ndio pesa ambazo anatakiwa ailipe.
Hata kama ile kampuni yake anaifanya kazi ya Medal Motor na vitu vingine, si ndio? Akusanye na michango michango ndio yani afikishe bilioni 10 ndio alipe Yanga. Yaani anabaki mweupe kama alivyozaliwa.
Wewe unavyoona ile kampuni yake na thamani ya bilioni 10?
Ndio nakwambia hivi, hata atoe chochote kile bado itakuwa ni ngumu. Ndio mimi nakwambia hivi, hivi vinaenda ni trending tu. Unajua mpira wetu lazima usemwe ili vitembee. Mimi binafsi imani yangu naomba nafikiri vitaenda, mwisho wa siku vitaisha.